Mtazamaji wa Chamber Talkshow, kwa haraka nikwambie tu kwamba mambo ni mazuri kweli kweli ndani ya Chamber Talkshow. Tuanze moja kwa moja kuyaangazia magazeti tuliokuwa nayo asubuhi ya leo, na nikianza katika gazeti la Mwananchi nakwambia The Champion. Hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akionekana akiwa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris wakitembea kwa pamoja mara baada ya jana kuweza kufika Tanzania na kuweza kuzungumza. Lakini pia hiyo ndio habari kubwa. Samia agusia mkataba wa AGOA ukomo wa visa. Lakini Kamala Harris amtaja Rais Samia kama kinara wa mageuzi ya kidemokrasia, kisiasa na kuwainua wanawake hapa nchini, huku ziara yake ikiibua fursa mpya. Fursa gani? Chukua gazeti la Mwananchi. Ufisadi polisi wamkimbiza ofisa wa juu, lakini korti ya amuru hakuna kupita bila kupingwa. Hii ni habari nzuri kweli kweli, hakuna kupita bila kupingwa kwa upande wa wanasiasa hapa nchini Tanzania. Hakuna kupita bila ya kupingwa, imeandikwa namna hiyo katika gazeti hili la Mwananchi. Mahakama imeamuru namna hiyo. Lakini pia kuna habari inasema polisi wadaiwa kuua kwa kipigo Rala wachoma kituo. Majira, Marekani wakunwa na uongozi wa Samia, lakini yampongeza alivyoimarisha demokrasia, utawala bora, uhuru wa vyombo vya habari, yatangaza neema kwa Watanzania. Rais Samia aanika matokeo ya uhusiano wa Marekani. Yaanika uhusiano na Marekani kati ya nchi ya Tanzania na Marekani. Lakini FCC, hii tume ile ya ushindani, yataka wafanyabiashara kuzingatia sheria. Lakini mchakato wa dira mpya ya taifa 2050 yaanza. Kwa nini nakwambia hivyo? Leo kupitia Chamber Talkshow tutakuwa na uchambuzi wa dira hii ya mwaka 2050. Kwa nini wanaweka dira hii? Lakini pia kiwanda cha viuadudu chatakiwa kujitangaza. Namuona hapa waziri wa viwanda na biashara akiwa hapa kabisa na kuonekana Ashatu Kijaji. Lakini mashirika 100 yadai haki za watoto wa kike. Papa alazwa hospitali kwa matatizo ya kupumua. Fahamu Tanzania inavyonufaika kupitia uhusiano na Marekani, ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini Habari Leo nasema Tanzania Marekani sasa bega kwa bega. Marekani yatoa trilioni 1 kuwawezesha biashara nyingine bilioni 3 kukabili Marburg. Kiwanda cha madini, betri za magari, chaja na vitu vingine ambavyo vinavyoendelea. Lakini Samia akaribisha maeneo 5 ya uwekezaji. Hiyo imeandikwa katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Majaliwa kuwasha mwenge wa uhuru siku ya kesho. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, Habari Leo naliacha Nipashe. Nipashe wao wanasema neema Tanzania, mahakama wa bunge madiwani hakuna kupita bila kupingwa. Ni habari kubwa kweli kweli hii, hakuna kupita bila kupingwa. Hiyo ni habari. Utapeli mpya unavyowamaliza wafanyabiashara huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. So sawa, Uhuru Marekani kuifungua Tanzania kiuchumi ni habari ambayo pia imeandikwa katika magazeti mengine. Dr. Mwinyi atangaza neema kisiwani Pemba. Na achana nalo gazeti hili, japo kuna habari nyingine za TANESCO hapa naziona yazindua mpango kutatua changamoto za wanawake, lakini polisi yaomba ushirikiano mapambano dhidi ya ukatili. Sawa. Machinga wanasema TARURA Dodoma waendelea kulipandisha hadhi jiji. Marekani yaahidi kuinua uchumi wa Tanzania. CCM Zanzibar waridhishwa na upatikanaji wa chakula mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika habari za michezo, Mayele aishika pabaya Mazembe, afichua kazi aliyopewa na Nabi. Timu yatua na vigogo kibao. Mbrazili tutajuana huko huko. Fundi wa Lupopo ajipeleka Simba. KVZ hakuna kupiga ndondo, lakini Pujim hesabu kali Singida Big Star. Lakini Doumbia sasa atoa msimamo Yanga Sports Club. Nunua gazeti hili. Lakini Thomas Tuchel kuweka kauzibe Manchester United. Issue ya taa kwa Mkapa iko hivi. Simba kukiwasha alfajiri katika gazeti hili la Habari Leo. Katika habari za michezo, Maxima ataka Taifa Stars ipongezwe, Yanga mguu sawa DRC.
Kongo huko. Lakini Majira anasema mwenza makamu wa rais Marekani atembelea kituo cha JK Park Dar es Salaam, afunda vijana kupiga hatua kuhusu michezo. Lakini Pilato wa Simba Yanga kimataifa hadharani. Mtazamaji wa Chamber Talk Show, na hapo ndipo ambapo nafikia tamati ya magazeti asubuhi hii ya leo. Naitwa Amini Nyaungo Kiraka, karibu sana.